Naitwa Frederick Notley Uliki, ni msajili wa chuo cha VETA Kihonda. Tumekuja kujumuika na wenzetu, wadau wenzetu katika sekta ya usafirishaji na hasa katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama na miaka ya 50 ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Kama mdau wa usafirishaji, tumekuja hapa kuelimisha jamii na wananchi kwa ujumla pamoja na waajiri kwamba ni kwa namna gani tunavyoweza kuwasaidia kufundisha madereva ili waweze kuepukana na ajali za barabarani, tuweze kuendana na kauli mbiu inayosema endesha salama ufike salama. Sasa kama hujapitia chuo, si rahisi kuendesha salama na ukafika salama, kwa maana vitu vingi utakuwa uvijui ambavyo vinapatikana shuleni pekee. Hapa pia tumekuja kunadi pia kwamba chuo cha Kihonda ni mojawapo ya wadau ambao ni wabobezi. Tumeanza kazi ya kufundisha toka miaka ya 92 kufundisha madereva, na pia tuna walimu mahiri tumewataini wengine hadi nje ya nchi kuweza kufundisha katika ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja au mtu ambaye anataka fresher course, labda alikuwa anaendesha gari nje ya nchi, anahitaji kupata ABCD za uendeshaji wa gari Tanzania, pia tunatoa huduma hiyo kwa sababu tayari tunao walimu ambao wamesajiliwa, wamepata ithibati ya kufundisha hata walimu wenzao namna gani wanaweza wakatoa ile elimu ya ufundishaji wa madereva. Hapa kwa VETA kanda ya mashariki pia tunatoa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama Kihonda tutakuwa imekuwa mbali kwako, bado tuna vyuo vingine viko kwenye kanda yetu ya mashariki, kuna vyuo viko Ulanga, Mafia, tunao Mikumi, tunao pia kule chuo cha Pwani pia wanatoa mafunzo haya. Kwa hiyo kama utakuwa umeshindwa kufika Kihonda kwenye kanda yetu ya mashariki, pia kuna vyuo vingine ambavyo pia vinafanya kazi kama sisi na tunafanya mashirikiano, kwa sababu walimu mahiri wanaweza wakawa sehemu moja, lakini wanafunzi wengi wakiwa wako Pwani ama wako Mikumi ama wako Ifakara, basi walimu wetu tunawawezesha wanakwenda wanafundisha kule.